Ninakwenda kuleta hiki kingine kipengele ambacho nimekwenda kuambiwa kwenye njozi, ati kwamba tuweze kuombea wadokteri, waganga, watabibu. Mungu atubariki sana. Nikaona wamenipeleka kwenye hospitali fulani, nikaona nimeonyeshwa mambo yanayotendeka hospitalini. Ni hatari watu wa Mungu, tukeshe sana. Ulimwengu umevamiwa pande zote. Nikaona kumekuja hali au hewa mbaya imewaingilia waganga. Wale matabibu walipoingiliwa na hewa ile mbaya, wakawa wameingiliwa na uzubazi, pepo ya distraction. Yuko anamtibu mgonjwa na moyo mkarimu na moyo mkunjufu na moyo mzuri, lakini ile pepo ya distraction ilipowaingilia madokta wale, wakawa wamepoteza mwelekezo. Hakika niliona ni hatari sana. Mungu atusaidie. Nikaambiwa kwamba tuwaombee madokta wetu, maana madokta nao ni watumishi wa Mungu. Madokta wanatusaidia tunapoumwa, Mungu anawapitia sana. Wakitupatia dawa tunapona, wakitu injecte injection zao tunapona, Mungu anazipitia tunapona, wakituandikia dawa tunapona, tunapozitumia tunapona. Lakini angalia distraction ambayo shetani niliona ameileta kwa wale watabibu ambao ni madokta. Nilikuja kuona ile hewa mbaya imewaingilia waganga, nayo ikawa imewadistraire. Wale madokta walikuwa na wagonjwa nao hawakutambua, niliona hawakujua kwamba wameingiliwa. Ile hewa mbaya ikawaingilia wale waganga, wakawa distrait mpaka mgonjwa akakuwa maututi, akakuwa kwenye hali mbaya sana, lakini wasipate maradhi ili mgonjwa atunzwe vilivyo. Wakawa kama vile wanapapasa papasa, ila nikaona ni ile hewa mbaya ambayo imewaingilia madokta. Mungu atusamehe sana, Mungu atusaidie sana. Nikaona kuna jingine ambalo limekuja kwa ajili ya kuwatake madawa. Mganga akikupa dawa hii, kumbe ile dawa imeingizwa kabisa kwa hali ingine ingine. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie sana. Hata tukiwa tunaomba tuwaombee hata wale ambao wamo katika vya kutengeneza haya madawa ambayo tunayoyatumia wakati tunagonjwa.
Viwanda,
Ukitumia kinini, ukitumia siro, ukitumia dawa yoyote, iwe imetakaswa kwa damu ya Yesu, kwa sababu shetani ni mjanja, mtu wa Mungu. Tuwaombee hata wale ambao ni madokta nao, wale ambao wanakuwa kwenye vya kutengeneza madawa.
viwanda,
Mungu asiwapitie wale, Mungu asiwapite kamwe, mtu wa Mungu. Unapoomba wagusie nao, mwambie Mungu wapatie hekima, wapatie ingine hekima, wazidishie maarifa ya kupata utafiti wa madawa, wasiingiliwe na nguvu za giza. Nikaambiwa kwamba tuombee madokta, na kuna hali ambayo imekuja kuinuka tena, imemwingia mwingine dokta, akasikia mgonjwa hataki kumhudumia, hataki kuhudumia ule mgonjwa, anamhudumia ni kama vile basi, lakini ndani hataki kabisa. Hiyo ni hali nimeona imemuingilia pap, hali za giza zikaingia kwa wadokta. Sio wote, niliona wamenipatia hiyo picha ya aina ya shetani, namna anakwenda kutumika katika kona nne za ulimwengu, katika hali zote anamvizia tu mwanadamu amuangamize, maana yeye ni adui wa mwanadamu. Kaambiwa kwamba tuwaombee madokta, tuwaombee hata vibanda vya madawa, tuombee wale wanaofanya utafiti wa madawa, tuwaombee madokta wetu. Mungu awapatie hekima, Mungu awapatie ujasiri wa kutumika hii kazi ya kuwasaidia wagonjwa kwa moyo mkunjufu, kwa moyo wa upendo, kwa moyo wa hekima za kimungu, kwa moyo wa ujasiri, wasije wakaingiliwa. Nikaona hiyo pepo ambayo nyingine imewaingilia waganga, wasiwapende wagonjwa, wawatende unajisi, wawatende ubaya wagonjwa. Hata kama mgonjwa atafikia kufa, anajisikia tu hataki kumhudumia vilivyo, kwa upendo, kwa moyo mkarimu. Mungu atusaidie sana, awasaidie waganga wetu, maana wanatusaidia tunapoumwa. Kweli mimi nina ushuhuda mzuri sana, nina ushuhuda mwingi mrefu sana kwa ajili ya madokta wanavyonihudumia, walivyonihudumia, hata kama Kama kuna wengine ambao wana roho kama vile sijui ni mbaya, lakini sio wote, lakini kuna wengine ambao unakutanana nao unasema kweli Mungu amubariki huyu dokta wangu. Unambariki hata kimoyomoyo, unasema Mungu mubariki huyu dokta wangu. Wabariki hawa madokta, maana wanafanya kazi nzito. Usiku hawalali kwa ajili ya kuhudumia wagonjwa, mchana hawafanyi starehe zao kwa ajili ya kutuhudumia wagonjwa tunapogonjwa. Mungu awabariki wa dokta wetu. Mungu awatie nguvu na hekima madokta wetu. Mungu akuwe karibu na madokta. Kwa kweli ni kazi ngumu sana wanaifanya madokta. Nimeona namna wanavyohudumia wagonjwa, nikasikia moyo wangu nafurahia sana. Niliona namna nilivyokuwa mjamzito, namna walivyonihudumia, nikasikia moyo wangu nafurahi. Hata kuna wakati mimi huwa ninatamani kuwa dokta na mimi, kwa sababu ninapoona dokta akinihudumia vizuri, nasikia moyo wangu nafurahi, nasikia moyo wangu natamani kuwa mganga, ili kwamba na mimi niwasaidie wagonjwa wengine kama nilivyosaidika wakati nilivyokuwa mjamzito au wakati nilivyokuwa mgonjwa. Oh, Mungu asaidie wa dokta. Mungu wasaidie madokta wetu. Mungu watie nguvu na hekima madokta wetu. Usiache wachanganikiwe, usiache waingiliwe na hizo nguvu za giza, maana ni kazi wanaifanya kweli kwa moyo wa kujitolea, kwa moyo wa usucha, kwa moyo mkarimu. Yesu wasaidie, wasichanganikiwe na kuwapatia dozi wagonjwa zile zisizokuwa dozi zao. Hizo zote ni njama za ibilisi, kwamba dokta achanganikiwe akupatie dozi isiyokuwa ya ugonjwa, ya kupatana na ugonjwa, ili mtu wa Mungu ufe. Kumbe sio mapenzi ya dokta, kumbe ni nguvu za giza zimeingilia kati. Mungu awasaidie madokta wetu. Amen. Ndipo nikasikia kwamba tuwaombee madokta, tuwe tunawaombea sana madokta. Wao wanapiganishwa sana na nguvu za giza, na hizo nguvu za giza zimeingia tayari kwenye hospitali zikitaka kuwaminya na kuwaua na kuwaangamiza wagonjwa kupitia hali hizo. Hapo najua nimeweka wazi haya maneno namna nilivyoyaona kwa ajili ya madokta wetu. Mungu atusaidie na atubariki sana.